Mkuu wa kazi anazungumza na msaidizi wake, anamwambia kikao kilichopita kulikuwa kuna maadhura mmoja. Aha, lakini kikao hiki naona kuna maadhura 15. Jambo hili silo la kawaida. Maadhura 15 maana yake nini hapa? Msaidizi wake inabidi akamwambia bosi, si bure, kuna jambo. Mimi nilipata kusikia tu kama ufifi, kama fununu tu. Wafanyakazi walikuwa wanasema wanakwenda kugoma na huenda hizi ndizo dalili. Sasa ukisema maadhura, maadhura ni watu ambao wana sababu zao kwa nini hawatoweza kufika katika kikao. Inaweza kuwa ni watu wengi au mtu mmoja. Mtu akitoa udhuru, inatokana na neno udhuru, ndio tunasema maadhura. Kikao cha leo kuna maadhura wawili, kuna maadhura watatu au kuna maadhura mmoja. Mtu ana sababu kwa nini hatoweza kufika katika kikao. Sasa bosi anazungumza na msaidizi wake wa kazi kwamba leo maadhura 15, maana yake nini hii? Ndio msaidizi wake anamwambia mimi nilipata kusikia fununu, yani ufifi, kwamba hawatahudhuria katika kikao cha leo. Aha, kulikoni? Anasema kwanza wanalalamika wakati wa shida au raha, wakija kwako bosi wakiomba rakadha ya mshahara, wewe hauwapi, hauwajali. Hakuna mtu aliyewahi kuomba rakadha ya mshahara ukampa, kwamba roho yako wanaona ni ya korosho au wajali. Wanasema hawataki kufanya kazi pahala ambapo hawajaliwi na bosi wao. Aha, la kwanza, rakadha ya mshahara ni salary advance, unapewa mshahara kabla ya muda ambao mmekubaliana kupokea mshahara, hiyo rakadha ya mshahara, salary advance. Lakini pia wanalalama juu ya wewe hawapi mukafaa. Unajua mukafaa ni hizi nasema bonuses, ni bonus unapewa kama vile motisha ya kazi ambazo unafanya. Nasema tangu wameanza kufanya kazi katika taasisi hii haujawahi kuwapa mukafaa, bonus hautoi wewe. Ndio wanasema bosi mchungu, ndio maana yake. Alafu jambo la mwisho kabisa, hawapi ajari zao. Najua ajari ni overtime. Unalipwa fedha zaidi kutokana na muda uliozidisha katika kazi. Ulikuwa unafanya kazi masaa 8 au saa 8, lakini wewe umefanya kazi saa 10. Sasa saa 10, yale masaa mawili ambayo umefanya zaidi, hiyo inaitwa ajari, unalipwa kutokana na muda ambao umezidisha, overtime. Sasa anamwambia bosi, wewe hauwapi ajari zao, wapi stahiki zao. Ndio maana leo huu mkutano umeona kuna maadhura wengi, kuna maadhura wengi. Bosi akabaki amehamaki, akasema kumbe ndivyo basi, tutawaita wafanyakazi tuyamalize mambo haya, manake huko tunakoelekea tutaharibu jina la taasisi yetu ambalo tumelijenga kwa miaka na mikaka. Sasa maadhura wale walikuwa na ujumbe wanautoa. Aha, maadhura ni nani? Ni mtu mwenye sababu ya kutokuhudhuria katika kikao au watu wenye sababu kwa nini hawahudhurii kikao fulani. Kwa hiyo inatokana na neno udhuru, ndio nasema maadhura. Karibu kwenye Gayagaya la Waswahili. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu Wakatabau Fakir, na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam.